Bado niko pale pale, pamoja na Esperance de Tunis kuwa nyumbani, lakini nawapa asilimia 60 ya Simba kuondoka na ushindi kwenye mechi ya kesho. Kwa kukosekana kwa hawa wachezaji muhimu wa Esperance de Tunis, kuna uwezekano mkubwa sana wa Simba kupata ushindi kwa sababu Simba inawa expose kwa kiwango kikubwa kwenye eneo la nini la ulinzi. Pamoja na Simba ametoka sare dhidi ya Mtibwa Sugar, tofauti watakavyo approach na mchezo dhidi ya Esperance de Tunis.
Habari gani mwanamichezo mwenzangu, karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kuyafahamu mengi ya kimichezo ambayo pengine ulikuwa huyafahamu. Mimi naitwa Lugano Israel na niko na Godfrey Mlanjize alimaarufu kama chambuzi la system. Yaani huyu ni mtaalamu wa system na vitu kama hivyo. Lakini kama utakuwa unakumbuka vizuri, wakati Yanga wanaenda pale Malawi, wanaenda kucheza na timu kutoka pale Malawi, alitabiri kwamba Yanga ataenda kupoteza, Yanga atakuwa na mchezo mgumu, akazungumza, watu hawakumwamini.
Silver Striker.
Silver Striker. Lakini mwisho wa siku sasa tukasema tumtafute wakati Simba sasa wanaelekea kwenye mchezo wao muhimu sana na Esperance de Tunis pale Tunisia. Anatabiri nini? Pweza akasemaje kwa upande wake? Tuko na Godfrey Mlanjize kama ambavyo nafahamu, na mimi naitwa Lugano Israel. Bwana Mlanjize, mambo vipi?
Bwana fresh.
Uko vizuri?
Niko vyema kabisa.
E bwana, tumekutafuta tena ni kwa sababu ushawahi kutabiri kitu ambacho kikatokea kama kilivyo. Matukio zaidi ya matatu hivi umeyatabiri, umekuja kutolea ufafanuzi na kila kitu kimeenda sawa sawa. Nataka tufahamu Simba wanaenda kucheza na Esperance de Tunis. Utakuwa ni mchezo wa aina gani na unatabiri nini kwa Simba? Wanaenda kuibuka na ushindi kwa hali waliokuwa nayo? Unaiona Simba ni aina gani, ni timu ya aina gani kwa sasa inaweza kushindana na timu ambayo pia ina wakati mgumu pale Tunisi katika ligi ya mabingwa barani Afrika? Nini mtazamo wako katika mchezo huo?
Bwana Lugano, kwanza hii mechi mimi naiona ni mechi ya 50-50. Yaani ingawa Esperance de Tunis yuko nyumbani pale Tunisia, lakini naiona mechi iko wazi kabisa. Yoyote ambaye anaweza akazipanga ama akazichanga karata zake vizuri ana uwezo wa kushinda. Tukumbuke kwenye mechi mbili za awali kwenye hatua ya makundi Simba imepoteza michezo yote miwili, kuanzia kwa ya Petro Atletico di Rwanda alipoteza hapa nyumbani. Pili, Stade Malien alipoteza pia kule ugenini, si ndio? Lakini SD Tunis naye pia hajashinda, ametoa sare michezo miwili. Stade Malien alitoa sare, lakini pia SD Tunis alitoa sare ya 1-1. Ukiangalia gemu hii ni gemu ambayo kila mmoja anaitamani, kila mmoja ama kila timu inatamani kushinda kwa sababu matokeo yake sio mazuri, si kwa Esperance de Tunis wala si kwa Simba Sport Club. Lakini naiona Simba ina asilimia 60 ya kushinda kwenye hii game. Kwa nini? Nakupa fakti. Esperance de Tunis, kuna taarifa za kuaminika kwenye vyanzo vyangu kwamba kuna uwezekano wakawakosa wachezaji wake wanne tegemezi akiwepo El Capitano Mahamud Alhamada Ben Hamada ambaye ni kapteni, lakini wana uwezekano wa asilimia 90 wakamkosa steka wao Kos Macha, huyu ni steka kiongozi wa Esperance de Tunis. Wana masenta baki wengine wawili ambao pengine kuna uwezekano wakafanyaje wakakosa mchezo wa kesho. Kwa kukosekana kwa hawa wachezaji muhimu wa Esperance de Tunis, kuna uwezekano mkubwa sana wa Simba kupata ushindi kwa sababu Simba inawa expose kwa kiwango kikubwa kwenye eneo la nini la ulinzi. Hiyo ni sababu ya kwanza, lakini Lugano, sababu ya pili ambayo naiona vizuri zaidi kwenye hii game Simba inaweza kwenda kushinda ni Simba kuijua vizuri ama kuifahamu vizuri Esperance de Tunis kuliko Esperance de Tunis kuifahamu vizuri Simba, kwa sababu Simba kwenye hatua hii ya makundi Simba imepitia kwenye transition, kwenye vipindi vya mpito vya makocha zaidi ya watatu. Kwa hiyo Esperance de Tunis ana kazi ya ziada kusoma ama kuwasoma Simba, kuangalia nani ni mchezaji tegemeo, muundo wao, msingi wao, wapi ambapo Simba wako imara. Esperance de Tunis hawana ABCD, lakini Simba wana ABCD za Esperance de Tunis, uimara wake, udhaifu wake na wapi ambapo wanaweza wakaenda kuwafanyaje, kuwakabili. So kwa hizi fakti, lakini pia kuna kitu kingine cha tatu ambacho mimi naona hii game Simba inaweza ikaenda kushinda zaidi ya asilimia 60. Kwanza, Simba sasa hivi haina mchezaji tegemeo wa kuweza kumkaba. Kwa mfano leo hii ukinitajia frontline ya Simba, nani ambaye ni foko ambaye Esperance de Tunis wanaweza waka concentrate kuweza kumkaba? Hakuna, ni Elie Mpanzu.
Jonathan Sowah.
No, Jonathan Sowah unaweza ukasema wanaweza wakamkaba kwenye eneo lake, lakini tunazungumzia ile frontline nzima, yani kwenye eneo la ushambuliaji kuanzia viungo wa ushambuliaji na washambuliaji kwa ujumla, si ndio? Binafsi Simba ni ngeni, Simba ngeni kuanzia kwa wachezaji, Simba ngeni mpaka kwa kocha. Hilo pia linaweza likawa ni fakta mojawapo ya Simba kuonekana dominant kwenye mchezo, kwa sababu Esperance de Tunis ni wageni, hawamjui Simba mchezaji gani ambayo wanaweza wakaconcentrate nao, si unanielewa hivyo?
Kuelewa.
Ya, kwa hiyo game naiona kwa asilimia 60 pamoja na Esperance de Tunis, ubora wake, uimara wake, quality ya wachezaji mmoja mmoja kuizidi Simba. Lakini hawa Simba tusiwachukulie poa, kwa sababu hawa Simba walishawahi tushangaza kwenye mashindano ya nyuma ya Champions League. Tukumbuke walishawahi kupoteza michezo miwili ya awali kwenye klabu bingwa, kwenye ligi ya mabingwa kwenye msimu wa 2021 2022, lakini mwisho wa siku wakatushangaza wakaenda kufuzu hatua ya robo fainali. Naamini mechi ya kesho Simba anaweza akagain momentum kwa kupata ushindi na kuweza kuibuka na pointi 3.
Tiki kikosi kuwa na wachezaji wengi wapya, pengine huoni kama inawezekana ikawavuruga na wametoka kuto kupata pointi tatu muhimu dhidi ya Mtibwa Sugar, huoni kama psychology yao itakuwa haiko sawa?
Obviously huwa tunasema mentality wise ya mashindano ya ligi kuu Tanzania bara na CAF Champions League ni mashindano mawili tofauti. Mentality wise ya wachezaji ambao wapo sasa hivi Simba wanajua Simba ukomo wao ni wapi kwenye mashindano haya ya kimataifa. Obviously tunajua kwamba ni Simba ukiwataja Simba unawataja kwenye hatua ya robo fainali. Nadhani na nafikiri na sio tu kudhani, with fact kwamba kwa hicho tu na kwa sababu Simba imepoteza michezo miwili, hiyo itakuwa ni alarm kwa wachezaji kuweza kuamua ama kunyanyua fighting spirit ya wachezaji, kutengeneza momentum nzuri za ushindi.
Lakini kwa upande wa kwa maana ya mpinzani wa Simba amecheza na Monastir. Kuna mechi ambayo alifungwa na Monastir. Kwa upande wako unahisi watakuwa katika hali nzuri wakiwa na mchezo mmoja ambao walikuwa wamepoteza dhidi ya Monastir kwenye ligi yao ya Tunisia?
Ya Lugano Israel, nirudie tena, yani mashindano ya ligi kuu Tanzania bara na mashindano ya CAF Champions League ni mashindano mawili tofauti.
Lakini wachezaji ni wale wale.
Wachezaji ni wale wale, mindset huwa zinabadilika. Yani ligi kuu Tanzania bara ni marathon. Haya mashindano ya CAF Champions League hii huwa tunaliita ni short tournament. Kwa hiyo na namna ya kuapproach game ni vitu viwili tofauti. Leo hii unaweza ukakuta AS Tunis amefungwa kwenye ligi kuu ya Tunisia pale, si ndio? Lakini akaja kushinda kwenye mashindano ya CAF Champions League. Lakini kama inawezekana anaweza kawa ameshinda mfululizo kwenye ligi, lakini akaja kufanyaje kufungwa kwenye mashindano ya CAF Champions League. Mindset ni tofauti, wachezaji wanaweza wakawa ni wale wale, approach pia huwa ni tofauti, namna ambavyo SD De Tunis wanazi approach hizi game za mashindano ya CAF Champions League ni tofauti na namna ambavyo wana approach game za ligi kuu pale Tunisia. Na Simba vile vile, pamoja na Simba ametoka sare dhidi ya Mtibwa Sugar, tofauti watakavyo approach na mchezo dhidi ya Esperance de Tunis.
Na timu zote ambazo zilikuwa nategemewa kwamba huenda zikaingia katika hatua ya robo fainali, Simba na Yes, zilikuwa nategemewa kwamba zingeingia robo fainali, lakini kibao kama kimegeuka, ndo timu ambazo ziko katika nafasi mbaya.
Esperance de Tunis.
Tunis wakiwa na pointi 2, Simba hawana hata pointi hata moja, hata goli hawana. Huoni kama mchezo unaweza kuwa na pressure sana na huenda kukawa na maamuzi au nguvu nyingi za kupata
Inawezekana, ndio maana nikasema huu mchezo uko 50-50, si ndio? Lakini ukiangalia mimi naona bado kundi liko wazi. Nilifuatilia Petro Atletico de Luanda walimfurusha kocha wao Frank Atiga ambaye alikuwa ni msingi kwenye mashindano ya CAF Champions League pamoja na ligi kuu pale Angola, si ndio? Kumfukuza kocha inaweza ikawa ni advantage ama disadvantage pengine, lakini hiyo pekee inaweza wakaichukulia positive kwa Simba kwa ajili ya kutengeneza momentum ya kuweza kusahihisha yale makosa ambayo waliyafanya awali. Binafsi bado niko pale pale, pamoja na Esperance de Tunis kuwa nyumbani, lakini nawapa 60% ya Simba kuondoka na ushindi kwenye mechi ya kesho.
Kitu gani kinakupa yani kujiamini sana kiasi hicho, wakati Simba yenyewe ndo kama hivyo ilikuwa unga unga mwana, inaonekana huku na kule vitu havieleweki? Unafikiri watu watakuelewa ukisema hivyo? Yaani umeota, umeoteshwa au unatabiri?
Sijaota, sijaoteshwa, sitabiri, with fact. Yani nachozungumzia kwamba michezo kama hii Simba wanaelewa kwamba wako kwenye position mbaya zaidi, ili kuamsha morali ya timu, morali ya mashabiki, kuleta umoja kwenye uongozi. Hizi mechi ndizo ambazo Simba huwa wanatuonyesha maajabu ya hali ya juu. Binafsi naiona hii mechi inaweza kutengeneza momentum nzuri kwa klabu ya Simba, kuanzia wachezaji kuamsha morali, viongozi kuleta umoja na mashabiki kuanza kuipenda. Sasa unajua Simba umepitia kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wa Simba mbalimbali wameanza kurushiana wengine maneno, wengine wakianza kusema hatuendi uwanjani kuisapoti timu yetu, wengine wakiponda usajili wa wachezaji ambao unafanyika. Kwa hiyo kupitia hii game naamini mindset ya kocha, mindset ya wachezaji, mindset ya viongozi, nadhani kwa pamoja inaweza kutengeneza kitu tofauti ambacho kinaweza kikarudisha tena imani kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Kuna mchezaji mpya yoyote unatarajia kuona pengine akiwepo katika squad ya Simba kuelekea katika mchezo?
Yes, kuanzia kwenye eneo la goalkeeping kuna uwezekano wa mabadiliko yakafanyika, lakini pia kwenye eneo la kiungo wa ushambuliaji Clatous Chota Chama no doubt lazima aka chip in direct moja kwa moja, hana mpinzani pale. Wing ya kushoto nadhani anaweza akasimama Gui nani anaitwa mchezaji mpya kutoka Senegal.
Mr. Gueye.
Yes, anaweza akachukua nafasi ama anaweza akaanza Kibu Dennis, anaweza akachip in yeye. Naamini bado Simba bado ina kikosi kizuri sana cha kutengeneza momentum za ushindi katika mechi yoyote na wakati wowote.
Hapo umezungumzia ushindi Simba, hujaiona pia kwamba inawezekana kuwa na sare?
Nimesema kwenye nimeona hii game haina sare, nimeipa ushindi asilimia 60 Simba, 40 inabakia kwa Esperance de Tunis.
Simba. 40 ilibakia kwa
Kwa hiyo hii game mimi naona haina sare kwa sababu Simba inahitaji ushindi, haijashinda mchezo wowote. Esperance de Tunis inahitaji ushindi, haijashinda mchezo wowote.
Ile na pointi 2 za sare.
Ile na pointi 2 za sare. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji kushinda huu mchezo. Simba pekee nampa chapuo kwa kumpa 60% ya kushinda.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, nilikuwa napiga story na Mlanjize hapa, Godfrey Mlanjize, chambuzi wa system ambaye alikuwa anajaribu kudadavua baadhi ya vitu kuelekea katika mchezo ambao Simba wanaenda kucheza na AS Tunis pale Tunisia.
Simba akiwa tayari katika hali ngumu sana, pengine wanaenda akajiuliza na akapata majibu baadaye, mara baada ya kupata matokeo huko, wakajikuta amerudi katika momentum nzuri ya kuendelea kwenye taratibu na mazingira ambayo Simba ameyazoea kuyafanya kila siku, kwa maana ya kuingia katika hatua ya robo final. Lakini pengine Simba kama watapotea na huko, inawezekana Simba ndo wakakata tamaa kabisa, wasiingie tena katika mbio za kuingia katika hatua robo finali kule ambako wamekuzoea, akaishia kwenye hatua ya makundi. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye chagua Like Media. Endelea kucomment, kulike na kusubscribe kwa sababu ndio sehemu kwa jamaa na ukaribu kupitia Like Media. Mpaka wakati mwingine, chao.